Habari za wakati huu, karibu sana. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz Kipanduka, hii ni Mpenja TV, nasi tupo hapa Kaitaba mkoani Kagera kuweza kuzungumza na mlezi wa timu wa Kagera Sugar Vicent Mtaki kuelekea mchezo wa Simba Sports Club. Wenyewe wamejiandaaje na timu yao ya Kagera Sukari? Karibu sana. Nyuma ya kamera ni Albert Mringo. Mkuu, shikamoo.
Marhaba, habari ya jioni.
Kwema?
Kwema, tunashukuru Mungu.
Kagera Sugar ina hali gani hivi sasa kuelekea mchezo huu dhidi ya Simba Sports Club?
Kagera Sugar tumerudi kutoka Dar es Salaam kucheza na Azam. Leo tulikuwa tunacheza kwa ajili ya kombe la Azam, kombe la ligi. Tunashukuru Mwenyezi Mungu tumepata ushindi. Tunarudi nyumbani kujiandaa kwa ajili ya mechi ya Jumamosi na Simba. Of course kama unavyofahamu Simba ni timu nzuri na ina washabiki wa kutosha, ina wachezaji wazuri na kocha mzuri. Kwa na sisi kwa sababu ligi ni moja, maana kama ligi ni moja maana yake timu zote ziko sawa. Tunaenda kupambana, tunajipanga tufanye mazoezi siku mbili tatu zilizobaki hizi, at least Jumamosi Mwenyezi Mungu akijali akaitaba uwanja wa nyumbani, tuone kwanza tukawafurahisha washabiki wetu wa nyumbani.
Mlezi, kazi ya malezi katika timu ya Kagera Sugar ikoje kuelekea timu hii ambayo mnakutana? Mmekutana na timu kubwa, mmekutana na Young Africans hapa katika uwanja huu huu wa Kaitaba, mmepoteza, mmekutana na Azam, mmecheza nao, mmepata sare. Mnakwenda kukutana na Simba. Vijana wana hali gani?
Vijana wana hali na tunashukuru Mwenyezi Mungu kuna majeruhi kidogo, lakini naamini mpaka kufika Jumamosi watakuwa wamerudi barabarani. Of course ligi ni ngumu kwamba unaweza ukaona wingi wa magoli unaofungwa, tofauti ya point kati ya timu na timu. Kwa ligi ni ngumu, sio kazi rahisi, lakini naamini kwamba palipo na nia pana njia. Wanasema Mwenyezi Mungu anatuwekea nafasi, kuichukua ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo kwa sababu ni mchezo, tunaamini tunawaheshimu Simba na tunajua wana mikakati mikubwa, wana wachezaji wengi, wachezaji wazuri, lakini sisi tutapambana. Ukiangalia timu ya taifa ya kwetu na wachezaji wengi kutoka timu ya Simba. Hiyo inakwambia ubora wa Simba unafananaje. Wana kipa bora, wana defender wazuri, wana midfield wazuri, lakini tunaamini kwamba na sisi bwana mtu kwenye ligi moja tuko sawa, tutaenda kufanya kadri ya Mwenyezi Mungu atakavyotujalia. Tunaomba tu washabiki wetu wa mkoa wa Kagera wajitokeze kwa wingi, watushangilie, maana sometimes wanakuja hapa wanakuwa opoza, lakini waombe tu wapenzi wa Kagera Sugar, wapenzi wa Kagera Sugar na wapenzi wa mkoa wa Kagera kwa ujumla, kama ambavyo tunapenda kula senene, tunapenda kula senene, basi tuje tualie senene kiwanjani ili Simba wale senene warudi Dar es Salaam kwa wameshiba senene, kwa maana kwamba wamepata magoli ya kutosha, kwa sababu senene wanasema ni tamu kuliko nyama.
Senene ni tamu kuliko nyama. Ili kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri, kuna kuwaga na morali, watu wana boost morali kwenda kwa wachezaji. Safari hii bonus zipo kwa wachezaji wa Kagera?
Sisi bwana tuna utaratibu wetu. Sisi wachezaji wetu ni kama wafanyakazi mwingine yoyote wa kampuni. Na mfanyakazi anapofanya vizuri basi hupongezwa. Kwa kawaida ni kawaida. Wafanyakazi wetu tunafanya production zetu kwa wiki. Kwa kila wiki wanapokuwa wamevuka malengo huwa wanapongezwa. Wachezaji nao wakifanya wakavuka malengo waliowekewa na kampuni basi wanapata haki yao. Kwa hiyo sisi sio kama kwamba kuna mhemuko, kuna wanafahamu utaratibu tangu unasajiliwa Kagera Sugar, unajua kwamba nikifanya hivi kunatokea hivi. Na ndio maana maybe unaiona timu wachezaji wanajituma, wana morali mzuri siku zote. Kupata matokeo ni kesi nyingine, lakini morali uko pale pale na sisi tunawatia moyo zaidi.
Hii unaonaje? Kwa sababu kumekuwa na misemo mingi sana, timu zikipewa bonus huwa zinakamia sana timu kubwa hizi za Simba na Yanga. Na nyinyi kwenu hali ipo hivi?
Hapana, na ndio maana unaona timu yetu inacheza mpira wake standard. Kwa sababu sisi ndio maana hatutoi bonus, tunatoa haki zake, tunatoa mshahara wake na haki zake zingine za kazini. Kwa hiyo anajua akifanya vizuri atapata haki yake. Kwa hiyo hamna mhemuko, mchezaji anajituma kwa sababu anajua ni wajibu wake. Psychological wachezaji wetu wamejengwa kwamba wanatakiwa watimize wajibu wao. Tunasema sisi tuna kauli mbiu yetu, tunasema Kagera Sugar tupo, tutaendelea kuwepo, kila mtu atimize wajibu wake. Kwa hiyo mojawapo ya wajibu ni kwamba unataka kuendelea kuchezea Kagera Sugar, lazima ujitume, uwajibike, utimize wajibu wako ili Kagera Sugar iendelee kuwepo, lakini vile vile kutoa burudani kwa wapenzi wetu wa mkoa wa Kagera.
Umezungumza na mashabiki hapa, waje wale senene ili Simba hata wakiondoka washibe senene kutoka hapa Kagera. Zungumza sasa na wachezaji.
Wachezaji wetu niwatie moyo kwamba wajitume. Sisi kama viongozi wa kampuni, kama wapenzi wa mkoa wa Kagera, mkoa mzima wa Kagera ukiongozwa na mkuu wetu wa mkoa Meja Jenerali Mbuge, tuko nyuma yao, hatuko nyuma yao, tuko sambamba nao. Maana ukienda nyuma yako, unaweza nyuma yako na mzomea. Sisi bwana tuko sambamba nao, tutakwenda, tutashinda pamoja, tutalala pamoja, tutainuka pamoja. Naamini Jumamosi Mwenyezi Mungu atujalie, tutaibuka na ushindi wetu. Pointi tatu ni muhimu tuzipate ili tujiweke sehemu nzuri zaidi ya ligi.
Hayo ni kwa wachezaji. Kwa Simba je, tumalizie hapa. Kwa Simba je?
Kwa Simba niwakaribishe mkoa wa Kagera. Huu uwanja wetu unaitwa Kaitaba. Kaitaba wanafahamu historia yake. Kwa hiyo wakaribie tu waje Kaitaba.
Nikushukuru sana.
Asante sana, shukrani.
Nimezungumza na mlezi hapa na hiki ndicho ambacho ametuambia. Mimi sina lingine la ziada zaidi ya kukuambia kwamba hapa Kaitaba kutakuwepo na joto kweli kweli, kutakuwepo na mbugi litakalopigwa hapa la maana, kwa sababu unasikia wachezaji wamezungumza, lakini walezi, lakini hata mwalimu amezungumza kile ambacho watakifanya siku hiyo ya Jumamosi. Sisi timu nzima Mpenja TV tupo hapa Kaitaba kuhakikisha tunakuletea kile ambacho kitakachojiri katika mchezo huu wa ligi kuu raundi ya 9 katika timu zote mbili, Simba akiwa na alama 18 huku Kagera Sugar akiwa na alama 9. Je, nani kutoka kidedea katika mchezo huo? Ni Alwatan Abdulaziz Kipanduka. Hii ni Mpenja TV. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Karibu sana hapa Merere Sportswear, furaha ya wanamichezo inapopatikana. Hapa tutakuuzia kila kifaa cha kimichezo ambacho unakihitaji, jezi ya timu yoyote ile ambayo unahisi unaipenda, unaishabikia, lakini hata kama unahitaji kutoa zawadi ya jezi kwa mtu yoyote, karibu tukuhudumia hapa Merere Sportswear. Instagram tunapatikana kwa jina la Merere_Sportswear. Tuna huduma nyingi sana, mipira ya kisasa kabisa tunakuuzia kwa bei nafuu kabisa, bei ambayo anayeweza Mtanzania yoyote ule. Karibu sana, tuna huduma nyingine nyingi sana, tuna print jezi bwana, popote pale unahitaji, basi Merere Sportswear tunahakikisha tunakuwekea katika namna ambayo wewe unataka kwa bei nafuu kabisa. Socks za mpira wa miguu, socks unazotaka wewe za michezo. Tufuate Instagram, andika Merere_Sportswear, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kung'arisha muonekano wako wa kimichezo. Karibu Merere Sportswear hapa Kariakoo, mtaa wa Mafia, mkabala na jengo la TTCL. Ukifika tu mtaa wa Mafia, kwenye mataa ya mtaa wa Mafia, uliza Merere Sportswear ni wapi, utapaona. Karibu bwana. Inaitwa Watan Abdulaziz, mpaka wakati mwingine.